Amen. Ndugu zangu wapendwa,
My dear brethren,
leo ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
today is a Thursday, an intercessory service.
Ni siku ya ajabu sana.
It's a very amazing day.
Kila mtu ameacha kazi zake kuja kuomba kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya shida za watu wengine.
Everyone has forsaken their works to come and pray on behalf of others, on behalf of other people's problems.
Maombi haya yanaitwa maombi ya wenye haki.
These prayers, they are called the prayers of the righteous.
Haki maana yake unafanya kitu kimfae mtu mwingine,
Righteous means you are doing something so that it can benefit another.
sio ufaike wewe mwenyewe, kimfae mtu mwingine, mtu mwingine apate amani, mtu mwingine apate furaha.
Not for you to benefit, so that it can benefit the other, so that the other can get peace, the other can get happiness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu mwingine apate uzima.
For someone else to get the goodness.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni siku ya muhimu sana.
It's a very important day.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo tunavyokuja, tunakuja lengo letu ni kuombea watu, kuombea shida za kila aina, matatizo ya kila aina.
So when we come, we come with an aim. It's to pray for others, to pray for all kind of problems, every kind of troubles.
Lakini kabla ya kwenda kwa ombi hilo,
But before going to those prayers,
tunamsikiliza mtumishi wa Mungu kwanza,
we listen to the servant of God first to speak to us and tell us,
anene na sisi, atuambie, maana ana maneno ya kutuambia.
because he has the words to tell us, to speak to us first and tell us everything that God has wanted us to hear.
Anene nasi kwanza, atuambie yale Mungu ambayo anataka tuyasikilize. Sasa tumpe masikio yetu.
So let's be attentive.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu sana mtumishi wa Mungu, unene nasi, utuambie yale yote Bwana Mungu wa mwanzilishi atakayokujalia nayo.
Welcome the servant of God. You speak to us and tell us everything the God of our founder will enable you.
Karibu sana baba, karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome.
Amen,
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
amen, amen, amen.
Ni jioni njema Mungu wetu ametupa tena.
It's a good evening God has given us again.
Yeye hachoki.
He's never tired.
Kila saa
Every time,
nakutia nguvu, ananitia nguvu kuja pamoja.
he encourages you and I to be together
Maana mawazo yake ni mema,
because his thoughts are good.
kama anavyosema katika neno lake.
As he says in his word,
Amewazia mema, muwe na tumaini siku za mwisho.
he's thinking well of you to have an expected end.
Ndio mawazo ya Mungu wetu.
That's the thought of God to us.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kwa sababu anatuwazia mema
And because he's thinking well of us
na wema wake hauji ila paka ujaliwe kuamini neno lake.
and his goodness, it's until you believe in his word.
Ndio maana anakuleta usikize neno lake, ukijaliwa kuamini moyoni mwako
That's why he brings you. You listen to his word. When you are enabled to believe in your heart, you get in his goodness.
uingie katika wema wake, maana ishara zinafuatana na wale waamini.
Because signs follow those who believe.
Haleluya. Na imani chanzo chake ni kusikia,
Hallelujah. And faith, its beginning is listening.
kusikia maneno ya Kristo Yesu.
You hearken to the words of Christ.
Ukisikiza ya shetani utapata imani kwa shetani.
Once you listen to the devil, you'll get the faith in him.
Ukisikiza ya Mungu utapata imani kwa Mungu.
Once you listen in the God's way, you'll get the faith in him.
Tulisikiza ya mwovu shetani tukapata imani kwa ya shetani.
When you listen to the evil one, you get the faith in the evil ways.
Tukajua kuchukia, kutukana,
You know how to hate and insult, to do all kind of wicked ways.
kufanya maovu. Ni imani hiyo nayo.
That's faith also.
Tuliipata wapi?
Where did we get it?
Kwa kusikiza shetani.
By listening to the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Bwana akatuvuta, Mungu wetu, kuja kwa mwanawe Yesu, tusikize neno lake, tupate imani kwa Mungu,
But the Lord pulled us, our God, to come in his Son Jesus, to listen to his word, so that we get the faith in God,
ili wema wa Mungu uje ndani yetu.
so that the goodness of God will be in you.
Na ndio maana tuko hapa tukiwa mashahidi kwamba Mungu yuko, anaokoa, anaponya, anasamehe.
That's why we are here, being witnesses that God is here, he forgives and saves.
Mungu wetu.
Our God.
Amen.
Amen.
Sisi ni mashahidi.
We are just the witnesses.
Hakuna mwenye hajaona kitu kwa Mungu hapa.
There is no one who has not seen anything in God.
Kila mmoja ameona wema wa Mungu.
Everyone has seen the goodness of God.
Na Mungu yeye hachoki.
And God never tires.
Hata lile ambalo halijafanyika anakungoja uamini alifanya.
When anything is not done, he's waiting for you to believe, then he does it.
Atakosa kulifanya maana hujaamini.
He'll not do it because you've not believed.
Waliona gumu.
You are seeing it so hard.
Ni wewe ndio waliona gumu, lakini kwa Mungu si gumu.
It's hard to you, but not God.
Anasema hakuna sitowezekana kwake yeye aaminie.
It said there's nothing impossible for whoever believes.
Ndio jana tukajifunza
That's why we learned yesterday.
wako waliostahili wokovu.
There are people who deserve salvation, and they have known everything.
Mafarisayo wamejua yote. Tangu Yesu hajazaliwa walikuweko.
Before the birth of Jesus, they were there.
Walijua Mungu.
They knew God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wakasema sisi ni wana wa Ibrahimu.
And they said they're the sons of Abraham.
Wasemaje sisi tutaijua kweli itatuweka huru?
Why are you saying that we know that truth will set us free?
Sisi ni watoto wa Ibrahimu.
We are just the sons of Abraham.
Si Yesu akashangaa, wana wa Ibrahimu tena mwanipinga, ambao ninyi ndio mkikuwa mstari wa mbele kuamini maneno yangu.
And Jesus was surprised. The sons of Abraham, and you are rejecting me and opposing me? And you could be in the forefront to believe in my words.
Wamestahili kweli
They really deserve
kuwa katika wema wa Mungu,
to be in the goodness of God, but they didn't believe.
lakini hawakuamini, hawakukubali kuenda kwa sherehe hiyo,
They didn't accept to go to the wedding.
hawakukubali kumwamini mwana Yesu,
They didn't accept to believe in the Son Jesus, and they opposed him, and they argued with him,
wakapinzana naye, wakateta naye, hata wakamwazia mabaya kumsulubisha.
and thought evil and crucified him.
Walistahili kweli, lakini wakakataa.
They really deserved, but they refused.
Mafarisayo na Masadukayo
The Pharisees and the Sadducees,
wanajivunia ni wana wa Ibrahimu,
they are so proud that the sons of Abraham, they know God.
wamejua Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Wengi hawakuingia katika ufalme.
So many did not get into the kingdom.
Ndio nikakwambia wewe na mimi tu wale waliofuata vichochoroni
That's why I'm telling you and I, we are people who are from the bushes,
huko mijini, baada ya wale waliostahili wamekataa kuja kwa sherehe,
in our homes, after those who deserved refused to come.
wamemkataa mwana wa Mungu,
They have just rejected the Son of God.
wakijivunia wao ni Mafarisayo na Masadukayo,
They are so proud that they're the Sadducees and the Pharisees.
wanaijua kweli ya Mungu, lakini wamekataa kuja.
They know the truth of God, but they have refused to come.
Wewe na mimi tukatafutwa wa dhambi tusiyostahili.
You and you are sick, sinners who don't deserve.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukaletwa,
And we were brought.
tukaja kwa njia ya imani kupitia na mwanzilishi.
We came in the way of faith through our founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi tuko kweli
That's it. We are truly here
kwa sherehe ya mema.
in the celebrations of good.
Mwana alijitoa wa Mungu, Kristo Yesu mwana wetu, Bwana wetu, aliteswa, kafedheheshwa, kaibishwa, ili wewe na mimi tupone fedheha, aibu zituondokee, tupate amani.
The Son of God gave himself. Christ Jesus our Lord. He was persecuted and persecuted and was embarrassed so that you and I, we are healed from the dismays and all the embarrassments so that you get peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mpaka ujaliwe kuamini neno lake.
But you have to be enabled to believe in his word.
Ndio kinasema chuo, Yesu akawapa mfano,
That's what the Bible says. Jesus gave them an example
akawaambia kulikuwa na mfalme
and told them that there was a king
aliyefanyia mwanawe sherehe.
who did a ceremony for the son.
Haya, akatuma watumwa wake, endeni mkaite wale tuliowapelekea kadi, wale waje anga kwa harusi.
He sent his soldiers to go and those that we sent the invitation cards to come to the wedding, but they refused to come.
Wakakataa kuja. Katuma tena wengine, wakataa kuja.
He sent others and they refused all the way.
Wale waliobaki wakawatenda mabaya hata wale watumwa na kuwaua.
Those who remained even killed those who were sent.
Haiwezekani.
That's not possible.
Na vinono viko tayari.
And there are foods that are available.
Wokovu ameutayarisha Bwana Mungu wetu kwa kumtoa Yesu mwana wa pekee.
And he has prepared the salvation, the Lord, by giving his only son.
Iwe bure tu.
Why should it be in vain?
Endeni vichochoroni, katika njia panda, barabarani, kila mtakayemkuta, haijalishi ana hali gani nyonge, mwambieni karibu, maana vinono vimetayarishwa,
Go to the bushes and streets, in all ways, on the roadsides, whoever you're going to meet. It doesn't matter their situations, tell them to come. Because food has been prepared.
chakula kimepikwa, kinataka walaji hiki chakula.
There is food that has been prepared. It wants people to eat the food.
Wakaja kwa wingi wengi.
And they came, so many of them.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ilipofika masaa ya kukagua wageni wake,
But when it was time to inspect the visitors who had come,
ukaonekana mmoja mle ana vazi si la harusi.
there is one who was seen without a wedding garment.
Akamuuliza, umeingiaje humu?
And he asked him, how have you come in?
Akashindwa la kujibu.
He was unable and speechless.
Ndio chuo kinasema akatekewa.
And the Bible says that's when he was cast out.
Maana aliangalia kweli sina vazi,
Then he looked at himself, he didn't have the garment.
watu wote wamejipamba, mimi tu.
All people were prepared and good looking.
Yeye alikuwa anangoja sahani tu ya pilau awekewe mezani,
He was just waiting for the plate of food to be put on the table.
lakini hajaangalia kwamba yuko tofauti na wengine.
But he'd not seen that he's different from the others.
Ambaye mfungeni, tupeni nje.
Then he was told that he should be tied and cast out.
Ndio hata sherehe zetu zenyewe hizi.
So even in our celebrations,
Hata kama wewe hukualikwa, lakini ushone vazi
if you're not invited but you put on a garment and look like the invited guests,
ufanane na wale walioalikwa wale, utakaa mezani na ule vinono hapo.
you'll be on the table and eat a good food.
Maana kila mmoja atashindwa, tumwambie ondoka na ana vazi.
Because everyone will be
Hatujui alipewa kadi.
we don't know if they were given the card.
Wale servers hawatakufukuza,
The servers will not chase you or cast you out.
watakupa sahani ule.
They'll give you a plate to eat.
Akwambia ondoka,
They tell you to go out,
na wale masava walioalikwa wao hawajui.
and the servers who are invited don't even know.
Na yule mkuu wa harusi yeye ameketi kwa meza ya high table kule,
So they're just even seated on the high table on the wedding day.
yeye anaangalia wote wamevaa mavazi, anajua hawa ni wale niliowaalika.
He's looking that everyone who was on the table has been invited with the garments.
Basi utaona unapewa vinono na wewe unakula pale,
So you'll also be given the food to eat.
hata wakijatambua,
So when they come and realize,
na wewe nawe pia umekula tayari.
so and you, but you've already eaten.
Ndio tunafananishwa na ufalme wa mbinguni.
That's why we resemble the kingdom of heaven.
Haijalishi una hali gani nyonge, haijalishi una dhambi gani, haijalishi umetenda maovu gani,
It doesn't matter your condition. It doesn't matter the sin that you've got. It doesn't matter the sin you've done.
so long as umekaribishwa katika ufalme huu,
So long as you've been given in this kingdom,
kule kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hiyo ni kadi umealikwa katika sherehe ya mema ya Mungu.
confessing that Jesus is Christ the Lord, that's the card that you have been invited in the wellness of God.
Kule kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hivyo umeitikia mwito kuja kwa sherehe ya Mungu.
You have to receive Jesus as Christ your Savior. Then you have accepted to come to the ceremony of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini si kwamba utaandaliwa uletewe mezani.
But it doesn't mean it has to be prepared for you.
Huyo Bwana wa sherehe hukagua kwanza wageni wake
The Lord inspects during the ceremony
kabla hawajawekewa sahani.
before the plate is put before them.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukagua yeye
He inspects
aone wote wana mavazi yale aliyo kitambaa alichotoa,
and sees that everybody has the garment and the fabric that was given out.
basi atashindwa kukufukuza, maana umeshona na wewe vazi.
So you can't be cast out because you have the garment.
Akwambia ondoka, toka nje.
He just chases you out.
Atakuangalia maana una vazi lake.
He'll just look at you because you have the garment.
So tuko kwa mema ya Mungu,
So we are in the goodness of God.
tumekaribishwa, tulichaguliwa na tukaletwa, kama Mungu anavyosema katika Warumi, yeye aliyewachagua akawaita ili awahesabie haki, awatukuze,
We have been welcomed. We were chosen and brought. As God says in Hebrews, he who chose and called you so that he can esteem you righteous and glorify you.
lakini ili utukufu wake ukufikie
But for the glory to come upon you, you have to put on the garment.
ni uvae vazi, uchunge misemo yako na mwenendo wako na mawazo yako, uenende sawasawa na sheria zake Bwana Mungu,
You be careful with your utterances, your ways, your thoughts. You go in accordance to the law of the Lord.
uenende sawasawa na hukumu zake,
You go in accordance to his judgments.
uenende sawasawa na sheria zake.
You go in accordance to his laws.
Ujifunze kujitenga na uovu na dhambi,
You learn to separate yourself from sin.
ndipo Bwana Mungu wa mwanzilishi
That's when the Lord God of our founder
atafanya kazi pamoja na wewe na mimi na kila mmoja wetu, maana yeye ni Mungu asiye na upendeleo.
will work together with you and I. Because he's a God is not respect of persons.
Anasema kila mchaye yeye hukubalika.
He says whoever trusts in him is accepted.
Kornelio alikuwa taifa nyonge,
Cornelius was a very inferior nation.
hata wahubiri hawafai, wanakataa kwenda kuhubiria huko kwao
Even the preachers didn't want to go to preach on the other side.
kwa location yao, maana ni watu sijui walikuwa ni ukaichafu gani, walikuwa wakaidi palipi.
In that side. Because there were people who were so unclean. We don't know how obstinate they were.
Haleluya!
Hallelujah.
Na Petro alipoambiwa enda, huyo ni chombo kiteule, alisema siwezi.
When Peter was told to go, that's an elect, but he said no.
Akaambiwa nawe usipoenda,
He was told, and you, if you don't go,
huyo ni chombo kiteule, nasema uende.
that's a very special vessel, you have to go.
Petro akatii,
And Peter did so,
maana Kornelio japokuwa ni taifa nyonge,
because even though Cornelius was an inferior nation,
lakini akajaliwa kujifunza la Mungu.
but he was enabled to learn that of God.
La Mungu linasema wapende watu sadaka
The God says you give people offerings
na maombi, muwe muombaji.
and you be prayer warriors.
Hajui mengi, lakini yale machache aliyojua akajifunza kuyatimiliza.
He doesn't know much, but in the few that he knew, he went by that.
Kweli ametoka taifa lisilostahili,
Truly, he was in a nation that doesn't deserve.
hata wahubiri wanakataa kwenda huko,
Even the preachers didn't want to go there.
lakini siku hiyo Mhubiri alienda, ni Petro.
But on that day, the preacher went to that side.
Maana aliambiwa na Bwana Yesu, enda,
Because he was told by the Lord Jesus, you go, because he has seen visions and it's an elect.
maana huyo mtu ameona maono na ni chombo kiteule. So Mungu hana upendeleo.
So God is not respect of persons.
Anaweza fanya kazi hata kwako wewe na kwangu mimi, hata leo hata kesho,
He can work with you even today or tomorrow.
kijaliwa kukaa kwa maagizo yake.
Be enabled to come in his commands.
Na ninaamini amefanya kazi na wewe tangu mkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
And I believe he's worked with you. After you confess that he's the Lord and Savior of your life, you are a witness, and I testify every day.
Wewe ni shahidi, mimi ni shahidi, ninakushuhudia kila siku. Haleluya.
Hallelujah.
Lile hajafanya atafanya.
Whatever he did, he will work.
Wewe jifunze kuvaa mavazi, kujitenga na uovu, misemo yako, mawazo yako, menendo yako.
You learn to put on the garment, to separate from evil, your utterances, your thoughts, your ways.
Baraka ziko, amani iko, kufunguliwa kuko, wema wa Mungu uko, maana mawazo yake ni mema.
Blessings are there, peace is there, openness is there, the goodness of God is there. Because his thoughts are good,
Tuwe na tumaini siku za mwisho.
to have an expected end.
Pepo asikwambia utakufa bila mema.
Let the devil not tell you you'll die without goodness.
Mungu hakukuita ufe bila mema.
God didn't call you to die before you get your goodness.
Mimi aliniambia nitakufa 2001.
He told me that I'll die in 2001.
2002 sitaiona.
I'll not see 2002.
Nikakataa.
And I refused.
Kamwambia shetani, Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo,
And I told the devil, the Lord God of Abraham, Isaac, and Jacob,
Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi, hakuniita nife na magonjwa ya laana.
the God of missionary and our founder mother, he didn't call me to die with the diseases of curse.
Aliniita niwe na uzima, niwe nao tele.
He called me to have life and have it abundantly.
Unaniambiaje nitakufa 2001?
Why do you say I'll die in 2002?
2002 sitaiona?
I'll not see 2002.
Ni nani aliyekwambia?
Who told you that?
Hata Yesu alisema hajui saa wala wakati.
And Jesus said he doesn't know the hour or the day.
Mimi nikakataa.
And I refuse that.
Nikisoma Zaburi inaniambia 128 ananiambia atabarikiwa huyo amchaye Bwana, taabu ya mikono yake ataila,
When I read Psalms, it says, in 128 it says, he'll bless those, they will eat the burdens of their hands.
takuwa mema kwake.
It will be good for them.
Anasema mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako,
He says the wife shall be a fruitful vine by the sides of thine house, and thy children like olive plants around about the table.
na wanao watakuwa kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Oho, wakati huo nyumba ni manyonge matupu.
Okay? By then I was so weak in my home.
Kila mwana akizaliwa anapona chupuchupu,
When a child is born,
mpaka akonde udhaifu, maana hatuna amani.
they have to have some weaknesses because we don't have peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini nikaamini Mungu anasema wanangu watakuwa kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza.
But I believed God says, my child, they'll be like olive plants
Oho.
round about thy table.
Nikaamini ya kwamba nyumba sina meza, sina chema, lakini ahadi ya meza iko.
I believe that I don't have a table in my house. I don't have any good, but the promises of a table are there.
Anasema watakuwa kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako.
He said they'll be like olive plants round about thy table.
Oho. Nitapata meza.
I'll get a table.
Wakati huo ni kukavu, kula ni tabu, na niko humu humu,
By then it was so dry. Eating was a problem. And I'm just here.
lakini sijatakasika.
But I wasn't cleansed.
Nimejaa manunguniko na uchungu.
I was full of murmuring and a lot of bitterness.
Nyumbani hatuna kupatana, hatujavaa mavazi
We don't have goodness in our home. We've not put on the garment
ya kupendana, ya kuheshimiana.
of loving one another, of honoring one another.
Ni uchungu na kunungunikiana na kulaumiana.
It's all about bitterness and murmuring and blaming each other.
Nyumba ilikuwa na mashaka mengi,
Then the house had a lot of problems.
lakini nikaamini haya yote yataisha.
But I believed all this will come to an end.
Nikawa nikisoma hapa, nasoma nafarijika sana.
And when I used to read, I read it and be happy.
Hiyo 128 hiyo ilinipa tumaini.
It gave me hope.
Anasema heri kila mtu amchaye Bwana,
He said, blessed is everyone that fear God, who walketh in his ways.
aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila,
They shall eat the labor of thine hands.
utakuwa heri na kwako kwema.
Happy shall thou be and shall be well.
Mkeo atakuwa kama mke mzabibu zao vyumbani mwa nyumba yako.
The wife will be a fruitful vine by the sides of the house.
Oh. Okay. Kwa hivyo sina mwana, nitapata mwana.
Okay. So I don't have a child, but I'll get one.
Na anasema wanao watakuwa kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako.
And he said the children will be like olive plants round about thy table.
Oh. Nikaamini huu udhaifu udhaifu na magonjwa na mahoma mahoma
I believe the feebleness and the sicknesses, they'll not be there tomorrow.
hayatakuweko kesho. Kuumwa kuko, kuugua kuko, lakini hii kwa kuendelea kila siku na kesho kutwa na kesho
Sicknesses and diseases are there, but not every time, every day.
yataisha.
It will come to an end.
Maana nimeahidiwa kwamba wanangu watakuwa kama miche ya mizeituni.
Because I was promised that thy children will be like olive plants.
Mche wa mzeituni
An olive plant
Unapoanza kumea utaona una afya kubwa.
When it wants to sprout, you'll see being healthy.
Nikaamini kutakuwa na afya.
So I believe that there'll be health here.
Huu moshimoshi na udhaifu udhaifu utaisha.
That the smoke that you see and all the weaknesses will come to an end.
Lakini ni yule amchaye Bwana, ajifunzaye kuenenda katika njia zake.
But whoever trusts in God and fear, one who goes in his ways, hallelujah.
Haleluya. Anasema atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana,
He says they'll be blessed who fears the Lord,
na Bwana atakubariki kutoka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu
and God will bless from Zion. You see the good of Jerusalem
siku zote za maisha yako.
all the days of the life.
Kawaone wana wa wanao.
You'll see the sons of thy children.
Oh, nina hali ngumu maishani, mwili hauna amani.
I have a lot of bad things in my life. My body is not well.
Ndio maana shetani akaniambia sitaona 2002.
That's why the devil told me I'll not see 2002.
Kando na asma, tena mwilini ilikuwa sina amani.
Besides the asthma, I didn't have peace in my body.
Kwa kweli ilikuwa ukisikiliza huo mwili
Truly, when you listen to my body, you'll see that I'll die tomorrow.
waweza ona kweli nitakufa kesho. Lakini Bwana Mungu wa mwanzilishi akanitia imani, akanitia tumaini.
But the Lord God of our founder put faith in me and gave me hope.
Sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I was not called to die of diseases of curse.
Nikakataa.
I refused that.
Bwana akanijalia tumaini.
The Lord enabled me to have hope.
Sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I was not called to die of the diseases of a curse.
Yesu alikuja niwe na uzima, niwe nao tele.
Jesus came for me to have life and have it abundantly.
Nikaamini tele ambayo Yesu alikuja kuniletea hapa.
I accepted the abundance that Jesus brought for me.
Tele haiko, nikaamini nitakuwa na uzima tele.
The abundance will be there, and I believed.
Unaniambiaje shetani nitakufa 2002, 2001?
Why are you telling me that I'll die in 2001?
Aliyekwambia ni nani?
Who told you that?
Yesu alikuja kufanya kazi nini?
What did Jesus come to do?
Bwana Yesu alikuja kufanya kazi gani?
The Lord Jesus came to do some work.
Alafu namwambia yeye Mungu wa mwanzilishi,
And I tell, oh God of our founder, in the Lord Jesus,
katika Bwana Yesu nakusihi rehema zako zinishukie, unisamehe maovu na laana,
I beseech that your mercies be upon me and forgive me all sins and curses and save me.
uniokoe Bwana. Haya yote niko nayo ni haki, tabu nilizo nazo ni haki,
All this that I have, it's right for me to have them. It's right for me to have them.
mashaka nilionayo ni haki yangu Bwana.
All the problems I have, I deserve.
Lakini wewe ulikuja kufanya kazi gani chini ya jua?
But what work did you come to do under the sun?
Si ulikuja kuokoa wenye dhambi?
You came to save the sinners.
Basi mimi hapa ni mwenye dhambi, uniokoe, unisamehe na kusihi Bwana Mungu wa mwanzilishi, kwa damu ya Yesu.
Then I'm here, save me as a sinner, save me, God, by the blood of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Huku nakaa kwa mashauri, kutengeneza maisha yangu kwa toba moyoni, kwa kutaka kugeuka.
And I'm staying in counseling, amending my life, having repentance in my heart, and wanting to change in my life.
Dharau sitaki, manunguniko sitaki, sikuja hapa kupinzana.
I didn't want despise. I didn't want murmuring. I didn't come here to oppose.
Ni nguvu ya laana ilikuwa ndani mwangu, maana niliinuka mwana wa manunguniko kutoka huko.
It's just the strength of a curse in me. Because I was brought up as a murmuring kid.
Hey, Yesu nisamehe.
Oh, Jesus, forgive me.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa kutaka na kuamini, rehema za Mungu zikashuka.
By wanting and believing, the mercies of God came down.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akanyosha mkono wake. Bwana Yesu, usiku wa manane wa 2001 Disemba,
Jesus straightened his hand. At midnight, December 2001, when we were sleeping over for the new year, hallelujah, we were sleeping for the next new year.
tunalalia mwaka mpya. Haleluya. Tunalalia mwaka mpya, ndio asima imenikaza kabisa.
That's when the asthma was so critical.
Mashetani wanasema haifiki saa 6 za usiku utakata roho.
And the devils told me that I'll die before 12 a.m.
Na wanazungumza kule moyoni, haifiki saa 6 za usiku.
And they're speaking in my heart that you'll not come to 12 a.m.
Na ile hali iliyoko kweli ni ya kutofika saa 6 za usiku.
And the condition I'm in, it's for me not to get to that hour.
Lakini nikakataa.
But I refused.
Alinitoa huko nije nife na magonjwa ya laana.
He got me out of there for me to come and die with diseases of a curse, that God, that's not so.
Huyo Mungu hapana, nitapona.
I'll be well.
Bwana nisamehe
Forgive me, Lord.
chuki zangu kwa wazazi, uadui kwa wazazi, na machafu yote nimefanya, maovu nimefanya.
All my hatred to my parents and enmity to my parents, and all wickedness that I've done, and all the evil I've done.
Yesu ulikuja kwa waovu, wa kwanza ni mimi, unisamehe, uniokoe.
Jesus, you came for the sinners, and I'm the first. Forgive me and save me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kule moyoni naomba.
In my heart, I'm praying.
Nimekaa kwenye mahubiri, nimeshirikisha, nimesemezana,
I have partaken and reasoned with the preachers.
bado toba moyoni, kujuta na kusikitika.
It's just the repentance in my heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Nashukuru Mungu wa mwanzilishi, rehema zake zilishuka.
Thank you, God of our founder. His mercies came down.
Haleluya.
Hallelujah.
Rehema zake zilishuka.
His mercies came down.
Rehema zake zilishuka.
His mercies came.
Kweli mtu aweza kufa na siku zako bado,
Truly you can die and it's not yet your time.
maana umefikishwa ukutani na shetani
Because you've been pushed to the wall
na ukate tamaa, ni kweli mimi sitaishi, naye anapata nguvu, anajua huyu nimemtenganisha na Mungu.
and you despair and say, and he gets the strength. He knows that he has separated you from God.
Na Mungu akiona umekata tamaa, huoni usalama mbele, humuoni atakuokoa, naye anakaa kando, maana humwamini.
And when God sees that you've despaired, you are not seeing safety, you see that he won't save you, then he stays aside because you don't believe.
Anafanya kazi na waaminio.
He works with those who believe.
Akikuona umekata tamaa, humuoni ni wa kuokoa, humuoni atakuvusha katika mabaya yale, naye hafanyi kazi na wasioamini.
When he sees that you've despaired, that you see he's not saving, that you're seeing he will not make you cross over, then he doesn't work with those who don't believe.
Sasa Mungu akikaa kando, mashetani ndio anakukanyaga sasa.
So when God stays aside, that's when the devils come down on you.
Lakini heri wamwaminio yeye.
But blessed are those who fear him.
Haleluya.
Hallelujah.
Heri wanaomtumaini yeye.
Blessed are those who trust in him.
Bwana Mungu wa mwanzilishi wa maombi ya watumishi wake,
The Lord God of our founder and the prayers of the servant.
kanijalia moyo wa kumtumaini.
They enable me a heart of trusting in him.
Nikaamini sikuitwa kufa na magonjwa ya laana,
I believe that I was not called to die with diseases of a curse.
nitapona,
I'll be healed
maana Yesu alikuja niwe na uzima, niwe nao tele.
because Jesus came so that I have life and have it abundantly.
Haleluya.
Hallelujah.
Tele haiko, nikaamini atanipa uzima tele, nikaamini atanipa tele.
The abundance is there. I believed he'll give me the abundance.
Amani haiko, nikaamini amani nitapata.
The peace was not there, but I believed I'll receive.
Wengi mafurahi wakati mema imekuja,
So many are happy when goodness has come,
lakini kufurahi kabla mema hayajaja, hiyo ndiyo imani.
but be happy before the goodness comes. That's faith.
Kama Paulo alivyosema, furahini siku zote.
As Paul said, you rejoice always, and again I say rejoice.
Tena nasema furahini. Kule kutumaini Mungu katikati ya mashaka na taabu, kuona Bwana atafanya, kuona Bwana ni wa mema, hiyo ndio furaha hiyo.
Trusting in God amidst the problems and troubles, seeing that the Lord will do it, seeing the Lord is of good, now that's the rejoicing part.
Dhiki iko, lakini kule kuwa na tumaini kwa Mungu, kuwa na amani kwamba Mungu ataniokoa, dhiki hizi ataniondolea,
Tribulations are there, but having the trust in God, having peace that God will save you. Tribulations, he'll take them away.
amani hii sinayo nitaipata kesho.
I don't have this peace, but I'll receive it.
Hiyo ndio inaitwa furaha kwa imani.
Now that's rejoicing in faith.
Unajifurahisha kwa Bwana.
You are rejoicing in the Lord.
Naye alisema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
And he said, you'll rejoice in the Lord, and he'll give you your heart's desires.
Utaona kesho mlango umefanyika huo, unaingia katika mema.
You'll see tomorrow, a way is made, and you're getting into goodness.
Kesho mlango utafanyika.
Tomorrow a door will come.
Kesho mlango utafanyika.
Tomorrow a way will be there.
Kesho mlango utafanyika.
Tomorrow there'll be a way out.
Akikuona Mungu unamtumaini yeye,
When you see God is trusting,
uendi kando kushoto wala kulia, unashika kwenda mbele na kujifunza kujitakasa,
you are not going right or left. You're just moving forward and learning to cleanse yourself
kujifunza kuvaa mavazi yake.
and learning to put on the garment.
Haleluya.
Hallelujah.
Kujitenga na uovu na dhambi.
And being aside from sin,
Atakuja.
he will come.
Atakuja.
He will come.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaja akaniokoa
He came and saved me
usiku wa manane saa 6.
at midnight.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku hiyo sitaisahau.
I will never forget that day.
Saa 6 za usiku Disemba 2001.
At 12 a.m. December 2001.
Nimekazwa kabisa, asma imefika mwisho.
Asthma was so critical by then.
Napumua hapo juu kabisa.
I'm just breathing with difficulties.
Ukaongea unakata pumzi.
Once you speak, there's no breath for you.
Hapo hapo tena kule moyoni nikawa namkiri Yesu,
That's when, in my heart, I was confessing, Jesus, thank you for your healing.
asante Bwana kwa uponyaji. Hapo hapo pumzi zimekazwa, lakini Bwana akanitia nguvu kumwamini yeye.
By then, when I had difficulties, but the Lord gave me strength to believe in him.
Ninampa asante kule moyoni Mungu wangu.
And taking the God of our founder in my heart.
Kule moyoni namwambia Mungu nisamehe
In my heart, I'm telling God to forgive me all the vexation of the spirit to my Father.
uchungu wa rohoni kwa babangu na mama. Ulikuja kuokoa wenye dhambi,
You came to save the sinners.
na ulikuja niwe na uzima, niwe nao tele.
And you came for me to have life and have it abundantly.
Kule ndani ya roho siwezi hata kutamka, lakini kule ndani ya rohoni mwangu Bwana akanitia nguvu kumwamini.
In my heart, I cannot be able to utter, but in my heart, the Lord strengthened me to believe in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaja saa 6 za usiku,
He came at 12 midnight.
nikasikia makelele watu wanapiga huko,
I had people shouting
wakati fahamu zimeenda.
when I had no understanding.
Sauti ikaja, hao wanaopiga makelele si wanafurahi wameingia mwaka mpya?
And a voice came saying, those who are shouting, they are happy because they have crossed over to a new year.
Maana wameangalia saa imegonga saa 6,
Because they have looked at the time and it's past midnight.
hivyo imeanza kupita na nukta moja, ni kwamba wameingia 2002, ile ambayo wewe ulikuwa unaambiwa hutaingia.
It's just past midnight a minute, meaning they have got to 2002 that you're told you'll not cross over.
Basi wewe nawe umeingia 2002, umeiona 2002.
So you have now crossed to 2002 as well. You have seen 2002.
Basi wameshindwa wale waliosema wewe hutaona 2002, wameshindwa.
That's it. So they have been overcome, those who said, you'll not see 2002.
Sauti ikaja kubwa kule moyoni, wameshindwa wale waliosema hutaona 2002.
A voice came in my heart. They have been overcome, those who said, you'll not see 2002.
Kasema asante Mungu wa mwanzo.
And I say, thank you, Lord of God.
Kweli wameshindwa, kweli wameshindwa, kweli wameshindwa, kweli wameshindwa.
Truly they have been overcome. Truly they have been defeated. Truly they have been defeated. Truly they have been defeated.
Nimeona 2001.
I've seen 2002.
Nikawasha mshale wa kiribiti, nikaangalia saa hapo kwa udongo iko hapo.
I put on my matchstick. When I looked at my watch, it was past 1 minute past midnight.
Imepita na dakika 2 na 3 na 4. Nimeona 2002.
I have seen 2002.
Niko ndani ya mwaka wa 2002.
I'm in the year 2002.
Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
Devil, you have been overcome in the name of Jesus.
Mpaka leo ameshindwa.
To date, he has been overcome.
Wewe anakuambia utakufa.
He tells you you'll die.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema chuo mpingeni shetani atatoroka.
The Bible says reject the devil and he will flee.
Pale pale waona na pepo anakuambia hutavuka, hapo ndio utavuka basi.
Where the devil tells you you won't cross, that's where you'll cross.
Huwa anakutaka ukate tamaa.
He just wants you to despair.
Umtende Mungu dhambi kwa kukata tamaa.
For you to sin against God and despair.
Naye alisema imewapasa kumwomba Mungu pasipo kukata tamaa.
And he said that you should pray without giving up.
Kwa hivyo tuko ndani ya sherehe ya Bwana Yesu.
So we are in the celebration of the Lord Jesus.
Vinono ameviandaa.
He has prepared the food.
Haleluya.
Hallelujah.
Na yeye huzuru watu wake waliowaalika.
And he goes around the people he has invited.
Kila Mkristo atafute kuwa na vazi.
Every Christian should look for a garment, your utterances, your actions, your thoughts.
Misemo yako, matendo yako, mawazo yako, haleluya,
Hallelujah.
yawe safi mbele za Mungu.
They should be pure before God.
Hakuna chema utakosa kwa jina la Yesu.
There is nothing good that you'll miss out.
Hakuna amani utakosa kwa jina la Yesu.
There is no peace you'll not miss out.
Tuliitiwa mema, tuliitiwa kufaulu.
We were called for prosperity and goodness.
Na kwa jina la Yesu tuwashindi.
And in the name of Jesus, we are conquerors.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu tuwashindi, tena zaidi ya washindi kwa imani kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, we are conquerors and more than conquerors by faith.
Tuwashindi tena zaidi ya washindi katika Bwana Yesu.
We are conquerors and more than conquerors in the Lord Jesus.
Mbona wewe unaogopa?
Why are you afraid?
Pale pale katikati ya vita pale Mungu yuko pale.
Amidst the fights, that's where God is.
Anakutazama, utanitumania mimi?
He's looking at you if you'll trust in him.
Utanifanya mimi kuwa msaada wako ili nikuokoe?
Are you going to see me as your helper so that I save you?
Anakuona waogopa.
He sees that you're worried.
Anasema, oh, unithamini mimi?
Then you don't honor me.
Waona mimi siwezi?
You see that I'm unable.
Haya, sawa.
It's okay.
Ndio utaona maisha shetani anakukanyaga,
That's why you see the devil is overcoming you and making you more lowly because
anazidi kudhoofisha, maana umemwacha Mungu wa Yakobo kuwa msaada wako.
you have left the God of Jacob to be your helper.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wa baba yetu mwanzilishi na wa mwanzilishi.
The God of our founder father and our founder mother.
Yeye ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoa mwanadamu mautini zina yeye Jehova.
He is a saving God, and the ways to save us from death are with him, Jehovah.
Mtumainini yeye.
Trust in him.
Kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Lateness is not denial.
Wacheni kuwekea tumaini wanadamu.
Stop trusting in man.
Mwanadamu mpende, mheshimu.
Love man and the human beings and honor them.
Ni mwanao amefanikiwa, anakulisha.
If your child has prospered, it's God that has enabled them to do that.
Ni Mungu ndiye amemuhimiza hivi. Mwekee Mungu tumaini.
Trust in God.
Ndugu yako amefanikiwa, amekuwa msaada kwako, hata nyumba anakujengea, usimwekee tumaini.
It's your brother who is prosperous and he has really helped you and he's constructing a house for you. Don't trust in him.
Mtumainie Mungu aliyemfanikisha yeye na aliyehimiza moyo wako kukutendea ni Mungu.
Hope in the Lord who prospered him and who made him do so. It's God.
Mwekee Mungu tumaini, usimwekee yeye tumaini.
Trust in God. Don't trust in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Mungu ndiye amefanikisha yeye na ni Mungu ndiye amehimiza yeye akufae.
It's God who has prospered him, and it's God who has pushed him for him to help you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtazame Mungu.
Look at God.
Huyo mpende, umshukuru.
Love him and thank him.
Haleluya.
Hallelujah.
Umuombee.
Pray for him.
Ni ndugu amekufaa, ni Mungu amemuhimiza akufae.
It's a brother who has benefited you. It's God who has asked him to do so.
Usiondoe tumaini lako kwa Mungu kwa mtumaini yeye.
Don't stop trusting God and trust in him.
Hata ukifika kwa upungufu wasema ndugu fulani yuko wapi?
When you get to deficiencies, you ask, where is that brother?
Mwekee Mungu tumaini.
Trust in God.
Ndiye aliyetuma yeye akufae.
He's the one who sent you to benefit you.
Kufanikiwa kwake kunaweza kumuondokea saa yoyote,
His prosperity can go anytime because the one who prospers is God.
maana afanikishaye ni Mungu. Sasa mwamini yeye aliyemfanikisha ndugu huyo,
Believe in the one who prospered the brethren.
usirudi kumwekea yeye kioto.
Don't look for him.
Hata ukisikia kwa upungufu unasema kuna ndugu fulani atanifaa siku moja.
That's when you have a deficiency, you see there's a brother who can help you.
Haleluya!
Hallelujah.
Mumwekee Mungu wetu tumaini yeye.
Trust in our God.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwekeni Mungu tumaini.
Trust in God.
Mwanadamu mpende,
You love the human being,
lakini mwekeni Mungu tumaini.
but hope in the Lord.
Hata yule ambaye wamuona leo hakufai, kesho anaweza kufanikiwa hakufae.
Where you see the one who is not able to help you today, he can prosper tomorrow and help you.
Ndio tukaamriwa kupendana.
That's why we were asked to love one another.
Usimfanye mtu si kitu, maana hana kitu.
Don't see that someone is not important because he has nothing.
Waona wale wenye kitu ndio wa kuwatendea mema na kuwaheshimu.
You see the ones that have something, that's when you do good to them and honor them.
Huyu asiye na kitu kesho anaweza kuwa na kitu,
Whoever has nothing today will have something tomorrow.
na huyu asiye na mbele wala nyuma kesho anaweza kuwa na mbele na nyuma.
Whoever is destitute today will be something tomorrow.
Na jana ulimdharau hukumheshimu.
And you despise them the other day.
Haleluya!
Hallelujah.
Asipojaliwa moyo wa kusamehe, kesho atafanikiwa, hata akasikia msukumo akutendee kitu hatafanya.
If they don't have the heart of forgiveness, tomorrow they'll prosper tomorrow and will not do anything for you.
Ndio tupendane na kuhesabiana bora, kutendeana mema.
That's why you should love one another and esteem each other worthy and do good.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Yesu akasema siku moja,
And Jesus said one day,
mkiwapenda wale tu wapendao, hata mataifa wanafanya hivyo.
when you love those who love you, even the heathens do the same thing.
Lakini hata yule asiyekupenda umpende, hata yule asiyekutendea mema mtendee mema,
But love those who don't love you. And the one who doesn't do good for you, do good to them.
hata yule mubaya usimtendee mabaya.
The evil one, don't do evil to them.
Ushindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema.
You overcome good with bad.
Ni mubaya leo, kesho anaweza kuwa mwema.
You are bad today, but you'll be good tomorrow.
Hana kitu leo, kesho anaweza kuwa na kitu.
They are destitute today, but they'll be good tomorrow.
Maana Mungu halali na mwanadamu.
Because God, He doesn't sleep with a man.
Yule fukara kesho anaweza kutajirishwa,
The one who is destitute can be rich tomorrow.
na wewe utajiri kesho unaweza kuwa chini.
And you who is rich, you can be down and poor tomorrow.
Maana ainuaye ni yeye
Because the one who uplifts is him,
na afukarishaye ni yeye.
and the one who impoverishes him.
Yeye huinua tena hushusha,
He can restore and destroy.
utajirisha tena ufukarisha,
He can enrich and impoverish.
huisha tena hufisha, huinua wanyonge kutoka mavumbini.
He can restore and destroy. He can lift the weak from the dust.
Kwa hivyo hata kama uko mavumbini, mwamini yeye ainuaye wanyonge kutoka mavumbini, mwekee yeye tumaini.
So even though you are in the dust, believe that he lifted those from the dust and put your trust in him.
Kesho atakuweka pasipo na mavumbi,
Tomorrow, he'll put you where there's no dust.
maana ni Mungu asiye na upendeleo.
Because he's a God who is not respect of persons.
Anafanya kazi na wanaomtumaini.
He works with those who hope in him.
So, anafanya kazi na wanaomtumaini.
He works with those who hope in him.
Wengi mwataka kuona ndio mseme, ah, kumbe Mungu yuko.
So many want to see so that you say God is there.
Wanaomtumaini Mungu ambao wamemfanya Mungu wa Yakobo msaada wao na tumaini lao, si mpaka waone mema.
Those who hope in God, who have done the God of Jacob to be their help and their hope, it's not until they see goodness.
Hata mema hayako, wanajifurahisha kwa Bwana.
The goodness is there. They are still rejoicing in God.
Wanaamini ukavu huu utaondoka kesho,
They are believing that this dryness will go tomorrow.
maana yeye ndiye huleta ukavu
Because he's the one who brings dryness, and he also brings the rains.
na yeye ndiye huleta mvua. Yeye hufanya mvua iwe ya mavumbi, tena yeye hunyesha mvua kwa wakati wake.
He can make the rains to be dusty, and he can bring rain at his time.
Lakini kikubwa ni kujitenga na dhambi.
But the great thing is to stay away from sin.
Yeye anachukizwa na uovu na dhambi.
He hates sin and evil.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Ndio muwe humu watu mnaotafuta mavazi.
So be here seeking the garment.
Tujapoonekana wanyonge, lakini tunajitahidi kutengeneza maisha yetu na Bwana.
When you are seen to be feeble, but we are mending our ways with the Lord.
Kama watu husema natengeneza maisha yangu na Bwana.
As people say, they are mending their ways with the Lord.
Yesu akija nikute niko tayari.
So that when Jesus comes, he finds me ready.
Basi yeye huja akazuru watu wake.
So he comes and visits his people. And when he sees you have the faith, he will tarry.
Akikuta kuna imani, anakaa anatenda mema. Ndio bidii ya Mkristo anayekuwa na matumaini ya kuingia katika mema ya Mungu.
That's the diligence of a Christian who is,
Tusomee hapo Mathayo 22 anza 9. Wakaambiwa enendeni katika barabara za no, katika nini barabarani huko na
they were told to go on the roadside and bring all bad and good.
waovu na wema muwalete. Mathayo 22 anza mstari wa 9.
Matthew chapter 22, From verse 9.
Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, "Rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi?" Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, "Mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache."
Go ye therefore into the highways, and as many as ye shall find, bid to the marriage. So those servants went out into the highways and gathered together all as many as they found, both bad and good. And the wedding was furnished with guests. And when the king came in to see the guests, he saw there was a man which had not on a wedding garment. And he said unto him, Friend, how comest thou in hither not having a wedding garment? And he was speechless. Then said the king to the servants, Bind him hand and foot, and take him away and cast him into outer darkness. There shall be weeping and gnashing of teeth. For many are called, but few are chosen.
Haleluya.
Hallelujah.
Enendeni, maana walioalikwa wamekataa, waliostahili mema haya wamekataa.
Go, because those who are invited have refused to come. Those who deserve this good did not come.
Ndio nikakwambia sisi tuko hapa, si kwamba tubora, si kwamba tulistahili, ni nafasi Mungu ametupa.
That's why I told you we are here. It doesn't mean we are worthy. It doesn't mean we deserve. It's a chance that God has given us.
Kitu muhimu ni kutafuta kuwa wateule
The important thing, to seek to be the chosen ones
kwa kujifunza kuenenda katika njia za haki.
by learning to go in the ways of righteousness.
Baraka ziko, lakini barabara iliwekwa kutumikia Mungu.
Blessings are there, but the way was made to serve God.
Kwa mia yako, kwa mia zako tano, kwa elifu zako, kila mmoja kwa uwezo wake.
With your 100 shillings, with the 500 shillings, with the 1,000 shillings, everyone with their ability.
Utaumia moyo na uchungu moyoni, waona mwingine anaendelea na maendeleo.
You are going to have bitterness in your heart. You are seeing someone is prosperous.
Anajifunza yeye.
They are learning.
Si kwamba alikuwa na vingi, alijiwekea hazina mwaka juzi, mwaka juzi,
It doesn't mean they had plenty. They put some savings the other year and the other year.
kwa uchache wake akatenda la Mungu.
With the little that they got, they did that of God.
Wakati wewe ulisema mia yangu moja hii, Mungu nisamee,
When you said your 100 shillings, it can't be possible.
hukushiriki kazi za Mungu.
You didn't partake in the work of God.
Ndio huambia wandugu wengine na wadada wengine, tuko hapa twamngoja Mungu.
That's why I tell brethren, we are here waiting for God.
Tuko hapa hatujui kesho yetu.
We are here. We don't know tomorrow.
Vijana mko hapa,
Young men, you're here.
wengine wako hapa wanachukua mavideo, wengine wanasaidia kukoroga simiti kwa mafundi.
Some are here taking the video cameras. Others are doing a lot of work, building work.
Kila mmoja hajui kesho yake ni nini.
Everyone don't know their tomorrow.
Kesho utakuja kwa dio, utakuja kwa mtawala, ni nani ajuaye?
You can't be a DO tomorrow. You can't be a ruler. Who knows it?
Tuko hapa, hujafikia ahadi ya Mungu.
We are here. You've not attained the promise of God.
Una mawazo mengi, unaona ungekuwa vile, ungekuwa na kazi ile.
You have thoughts that you could be this way and that way.
Mradi hujafikia mawazo unayotaka,
Provided you've not got to your thoughts,
kila ufanyacho kifanye kwa moyo.
everything that you do, do it wholeheartedly.
Wafagia mtaro ukifanya kwa moyo.
You're washing the streets, do it wholeheartedly.
Unaimba, imba kwa moyo.
You're singing, sing wholeheartedly.
Unaimba kwaya, imba kwa moyo.
You're singing the choir, sing wholeheartedly.
Tuko hapa twangoja Mungu, hatujui kesho yetu Mungu ametupangia lipi.
We are here waiting for the Lord because we don't know tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
So tumikeni kwa moyo, kwa hiari.
So serve wholeheartedly, willingly.
Lakini wewe waona wapoteza wakati, na kule kuzuri hujaweza kuenda.
But you see, you're wasting time. And you've not got to where you want.
Hujui umewekwa humu na Mungu anakuangalia hii huduma ambayo amekupa, hivyo wajiwekea hazina kwake kwa Mungu.
You don't know you've been put here by God. He's just looking at you. This service that he's given you, you're putting a saving for yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunamngoja Mungu tukiwa humu.
We are waiting for God while we are here.
Ndio chochote ambacho umepewa uwezo wa kukifanya, kifanye kwa moyo wako wote.
So everything that you've been given the power to do, do it wholeheartedly.
Lakini watumika kilegevu, waona nisingekuwa hapa, sijui ningekuwa wapi, na huko unakokuona ungekuweko hujafika, na lile ambalo umepewa uwezo kulifanya angalau ukubalike mbele za Mungu, wafanya kilegevu,
But you're serving laxity. You're saying that you couldn't be here. I could be somewhere else. And where you could have been, you've not attained to be there. And whatever you've been given the power to do, so that you can be accepted, you're not doing it with a lot of strength.
basi utaona unakaa Mungu haonekani maishani mwako.
You'll see you are here, but God is not being manifested.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapoteza time.
You're just wasting your time.
Kuenda kule unakokuona ni kuzuri, huendi,
Going where you think you deserve, you don't go there because it's not yet ready for you.
maana hakujaiva.
Tuko hapa tunamngoja Mungu.
We are here waiting for God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatujui hatima yetu kesho yuko.
We don't know our end.
Kila mmoja ajue amepangiwa nini kesho.
We don't know what God has prepared for us tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja hajui.
Everyone doesn't know.
Mwingine ameniaga leo, kijana wetu tu yuko hapa hapa, anambia mimi amekuja kule nyumbani natafuta mama.
There is one young man who has bidded farewell to me. He has come to my home place
Akaambiwa yuko mbali.
and he was told he's so far away.
Mimi nami nikawa natoka nje sasa naja kanisani.
So I was just going out, coming to church.
Ndio yeye alikuwa ameketi hapo nje, hata anaondoka anafunga. Nani huyu?
He was just going out.
Anasema ni mimi, nimeambiwa mama yuko mbali.
Okay, I've been told Mama is so far away.
Una nini?
What is it?
Nilikuwa nimekujaga.
Okay, I have come here.
Kesho nina safari, naenda wapi?
Tomorrow I'm traveling.
Waenda wapi?
Where are you going to?
Naenda, nimepata kazi, naenda Dubai.
I'm going to Dubai.
Ukimwangalia hata hafanani.
When you look at him, he doesn't even deserve.
Nilinunuliwa mfadhili, akanilipia kila kitu, nimepata visa na kila kitu, na ni mwanakwaya hapa.
I had a sponsor and paid everything for me. I've got a visa and everything. And he's just a choir member.
Ameimba kwaya akimngoja Bwana tena kwa moyo wote.
He has sung the choir with all his heart.
Tena amekuwa shahidi mkubwa Mariakani hii kuleta watu wengi hapa wako.
And he has been of great benefit in Mariakani.
Ameoa.
He is married.
Haleluya.
Hallelujah.
Hivi wewe una safari kesho unaenda Dubai, sijui ni wapi.
So you're going to Dubai tomorrow? Yes, I'm going to Dubai.
Sijui ni wapi huko kwa kazi. Oh.
I'm going for a job.
Nawaambia amani sana.
I just told him, okay, you can go.
Uende salama.
Go peacefully.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa humo akimngoja Bwana.
He was here waiting for the Lord.
Anaimba kwa moyo wote.
He's singing wholeheartedly and testifying wholeheartedly and sweeping the vents with all his heart.
Anashuhudia kwa moyo wote. Anafagia mtaro kwa moyo wote. Kila afanyalo kwa moyo wote. Na amekuwa mtu wa bidii.
Everything he does wholeheartedly. He's very diligent.
Kumbe Mungu amempangia.
So God has organized.
Hana elimu ya kwenda ng'ambo, leo anaenda ng'ambo.
He's not educated to go abroad, but he is going abroad right now.
Ninyi mko hapa, mtu unakata tamaa.
And you are here despairing.
Uko hapa huna mbele wala nyuma.
You are here so destitute.
Kile unachoweza kufanya hufanyi kwa bidii.
Everything you are unable to do, you don't do it diligently.
Na kule kuzuri huendi.
And you don't go where you think you deserve.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ndio hasara ya mtu kukaa wokovuni.
Now that's the loss of staying in salvation.
Anaambia nilikuwa nataka kuwaaga mimi naruka kesho naenda.
So I was bidding farewell that I'm traveling tomorrow.
Na dada yuko, tumejenga nyumba yetu.
And your wife, she's still around.
Naambia uanze wewe kwenda ng'ambo.
I told him, you're not the first to go to abroad.
Uwe na safari njema, Mungu akulinde huko hewani.
Have a safe journey and may God protect you.
Alikuwa hapa hakuwa na mawazo ya
He was here, he didn't have the thought.
hakuwaza ataenda huko.
He didn't know that he'll go there.
Lakini akafika mahali akatamani kwenda.
But he got to a point and coveted to go there.
Hana degree ya huko, hana diploma ya huko, lakini Mungu amefanya njia aenda akafanya.
He didn't have a degree to go there. He didn't have a diploma to go there. But God has made a way for him to go.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nawaambia tuko humu twangoja kesho yetu iko.
That's why I'm telling you, we are here waiting for our tomorrow, our future.
Vaeni mavazi.
Put on the garment.
Na ni kijana huku muona akidharau mtu, anaheshimu watu wote, hajamsikia akinenwa humu humu msituni, mpaka alifunga ndoa hivyo hivyo.
And it's a boy who is not despising anybody. He's honoring all people. We've not had him being spoken of. He was solemnized in marriage.
Haleluya.
Hallelujah.
Alijifunza vazi la heshima na amani.
He learned to have the garment of peace and honor.
Anasema mimi hata gharama hizo ni ndugu alijitoa kunilipia kila kitu.
He said even the costs, it's a brother who gave himself to pay everything for me.
Alimtumainia Mungu.
He trusted in God.
Alimtumainia Bwana Mungu wa.
He trusted in the Lord God.
Mwekeni yeye tumaini.
Trust in him and put on the garment.
Muvae mavazi. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana anasema wanaomtumaini yeye watapata nguvu mpya.
Because he says, those who hope in him, they'll get new strength.
Mwe wageni
Be visitors
walio na mavazi.
who have the garments.
Misemo yako, mienendo yako.
Your utterances and ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wahubiri tuna kazi ngumu.
So preachers have a lot of difficult work.
Kushinda na watu Jumapili mpaka jioni.
Staying with people from morning to evening.
Kesho ni hao hao.
Tomorrow they're the same people.
Kesho ni yule yule mtu huyo asiye na mavazi.
Tomorrow they're the same people. This is someone who has no garment.
Yuko kweli kwa amekaribishwa kweli, kwa kweli kwa sherehe, yuko kweli wokovuni.
They have truly been welcomed to go to the ceremony, to in salvation.
Yesu alimaliza kazi, vinono alivitayarisha, lakini hajifunzi kuwa na vazi la harusi.
Jesus finished the work. It's a word that he prepared, But he doesn't learn to have the garment.
Kutoka pale ni mtu wa manunguniko, wa uchungu, wa dharau, nungunika mume, nungunika mke, ana amani na mkaza mwana na mama vyaa,
When they go out of there, they are murmuring and they have bitterness and despise, murmuring the husband, murmuring the wife. They have no peace with the mother and the daughter-in-law.
amejaa fitina na uongo.
They are full of discord and lies.
Ah, sivyo.
That's not the way.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa sivyo.
That's not the way.
Tusomee.
Read for us.
Alafu tusomee Zaburi. Zaburi 125. Mwe watu wa kutumainia Mungu.
Be people who trust in God.
25 mstari wa kwanza
Psalms 125 verse 1.
mpaka wa pili.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inayozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele.
They that trust in the Lord shall be as Mount Zion, which cannot be removed, but abideth forever. As the mountains are round about Jerusalem, so the Lord is round about his people from henceforth, even forever.
Mwana anakufaa, usimwekee tumaini yeye.
A son is beneficial to you. Don't trust in him.
Mwekee tumaini Mungu.
Trust in the Lord.
Ni mume amefanikiwa, anakufaa na amepata kazi nzuri.
It's your husband who has got a very good job.
Shukuru Mungu ukijua ya kwamba aliyemweka madaraka yale ni Mungu wa mwanzilishi.
Thank God. Knowing that he got the rank because of God of our founder.
Yeye amemweka hapo, tena yeye hushusha.
He put him there and he can make them go down.
Ushukuru Mungu na umtumaini yeye.
Thank God and trust in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Umuogope yeye, ujitenge na maovu na kupenda wengine.
And fear him and separate yourself from evil and love people.
Usidharau wengine maana unakufanikiwa, maana huombi cha mtu.
Don't despise others because you are prosperous, because you don't borrow anyone.
Sasa unaishi maisha ya kutojali watu tu, maana huombi cha mtu, upigi hodi mlango wa mtu.
So you stay in a way of not caring about people because you don't borrow anyone. You don't knock on anybody's door.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa wasema kwani mbwa nani mimi?
So you say, whom am I bothering?
Hata mtu asiponisalimia hodi mimi sina shida.
Even though someone doesn't knock on my door, I'm okay.
Mimi sipigi hodi mlango wa mtu na la kilicho changu.
I don't knock on anybody's door. I eat my own key thing.
Siku itakuja siku utaka jirani aseme hodi.
A day will come, you'll want a neighbor to knock.
Maana mwanadamu unaishi chini ya jua.
Because a man who stays under the sun,
Usiseme mimi sina shida ya mtu.
don't say that you don't have a problem.
Iko siku utakuwa na shida ya mtu.
There is a day you'll have a problem.
Uishi na amani na watu.
So stay in peace with everyone.
Unakufanikiwa wala wanywa,
You have prosperity, you drink and merry.
uombi cha mtu, lakini penda watu.
You don't borrow anyone, but love people.
Utawahitaji siku moja.
You'll need them one day.
Haleluya.
Hallelujah.
Penda watu kama Yesu alivyosema, na ndivyo anavyosema mpaka leo, mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi.
Love people. As Jesus said, and he says to date, love one another as I loved you.
Wewe waona unahitaji na mtu na jirani.
You see, you don't need your neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakuja muhitaji siku moja.
You'll need them one day.
Ukapiga nduru hapo, nyumba inawaka moto, ni jirani atakuja mbio.
So once you scream one day that your house is burning, your neighbor will come first.
Haleluya.
Hallelujah.
Jirani aje akusaidie ndoo ya maji useme huu.
A neighbor will come helping you with a bucket of water.
So mkae na amani na watu.
So stay with peace with people.
Usiwe tu wewe wala ukishiba ukasema sina haja na majirani, hata nawapita bila kusalimia.
So you eat and merry and satiated, and you say you don't need neighbors. You go without saying hi to your neighbors.
Hapana.
That's not the way to go.
Aliyekufanya ule unywe ni Mungu.
The one who made you to eat and drink is God.
Vile hawa hawajafikia kama wewe, Mungu huyo huyo naye anaweza kuwainua wafike kama wewe,
The way they have not attained the way you are, the same God can uplift them to be where you are, and even more than you.
tena na zaidi. Maana yeye ndiye huinua, tena yeye ndiye hushusha.
Because he's the one who raises and abases.
Wanasema mpanda ngazi hushuka.
He says, one who goes up the ladder can descend.
Aliyekupa wewe kiti ndiye aliyenipa mimi kumbi nikalie.
The one who gave you a seat, he's the one who gave me a log to sit on.
Kwa hivyo usinidharau, maana niko na kiti kwa gogo kwa kumbi.
So don't despise me because I'm sitting on a log.
Ni msemo wa Kiswahili huu.
It's just an English saying.
Usidharau mtu maana ana unyonge.
Don't despise someone because they don't have anything.
Umefanikiwa, mtumaini yeye.
You have prospered, trust in him.
Una kampuni zinaendelea, una mafanikio, tumainia Mungu.
You have companies that are going on well, trust in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Uheshimu watu na kupenda watu na kuhesabu wengine bora.
Honor, love people, and esteem other worthy.
Maana aliyekuweka huko juu bado anaweza kukushusha ukae chini hapo.
Because the one who put you up there, he can even make you descend.
Mheshimu huyo Mungu huyo.
Honor God.
Uendelee kuvaa mavazi ya kustahili kwa mema hayo.
And go on putting the garments that deserve.
Pende watu, umtumikie yeye.
Love people. Serve him.
Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote na kutenda mema.
Follow peace with all people. And do good.
Maana aliyekupandisha huko tena anaweza kuteremsha.
Because the one who lifted you, he can even make you go down.
Maana yeye ni Mungu wa vyote.
Because he's a God of all things.
Anajua kuinua, tena anajua kuteremsha.
He knows how to uplift and he knows how to abase.
Anajua kufukarisha, tena anajua kutajirisha.
He can make you poor. He can enrich you.
Haleluya. Yote ni yake yeye.
Hallelujah. All that is his.
Mwekee yeye tumaini.
Trust in him.
Tusomee 46, 146 Zaburi.
Read Psalms 146 from verse 3.
Anza watatu. Kutumaini ya Bwana, tusomee. 146 Zaburi mstari wa 3 mpaka wa 5.
Psalms 146 verse 3 to 5.
Msiwatumainie wakuu, wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake. Pumzi yake hutoka, huurudia udongo wake. Siku hiyo mawazo yake yapotea. Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake, na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake.
Put not your trust in princes, nor in the Son of Man, in whom there is no help. His breath goeth forth, he returneth to his earth. In that very day his thoughts perish. Happy is he that hath the God of Jacob from his help, whose hope is in the Lord his God.
Heri anayemtumaini Bwana Mungu, amfanyaye Mungu wa Yakobo msaada wake,
Blessed is the one who trusts in the Lord, who makes the God of Jacob to his help, whose hope is in the Lord God.
ambaye tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake. Maana Mungu ndiye alizifanya mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo.
Because God created heaven and earth, the sea and everything in it.
Yeye huishika kweli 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 milele, huwafanyia hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula, hufungua waliofungwa.
He keepeth the truth forever, executes the judgment of the oppressed, and give food to the hungry, and looseth the prisoners.
Kwa hivyo hata kama uko kifungoni namna gani, mwekee tumaini Bwana Mungu wa kifungoni pale atakutoa kesho.
So even though you're in prison, trust in the Lord God. He will take you out of the imprisonment.
Usiwe mtu wa kukata tamaa na kulia machozi yasiyo ya imani.
Don't be someone who despairs and weeping all the time that has no faith.
Wengi mwaweza kuwa mtu wa kulia machozi ya kukata tamaa, machozi ya kuona nitafanyaje.
Some of you cry because of despairing, crying that you see what are you going to do.
Hiyo si imani.
That's not faith.
Si kwamba ukilia machozi yao ya kuona nitafanyaje ndio Mungu atakuhurumia.
It doesn't mean that God will have mercy from you.
Wengine hulia machozi hii
Some weep and cry,
hata ardhi ikajaa maji pale, lakini ni machozi ya kuona mashaka haya nitafanyaje.
and even the earth is filled with water. But it's the bitterness of what will I do?
Anaona akilia hivyo ndio Mungu atamhurumia.
They see if they do that, God will have mercy for them.
Kilio cha kukata tamaa, cha kuona nitafanyaje, Mungu uko wapi?
A cry of despair, seeing what am I going to do? Where are you, God?
Oh,
Okay.
huna tumaini na mimi.
You don't have hope in me.
Lakini machozi ya toba kwa dhambi na tumaini kwa Mungu,
But tears of repentance of sin and trust in God.
kwamba shida hii Bwana Mungu utaniinua nayo.
That this problem, God, you'll take me out from.
Wewe uliyeinua Lazaro kutoka kaburini,
The one who lifted Lazarus from death,
nami kaburi hili utaniinua nayo.
you'll take me out of this sepulchre.
Dhiki hizi utaniondolea, upungufu huu utauondoa.
You're going to take me out of this tribulation. You're going to take this deficiency.
Uko ndani ya moyo wako, uko ndani ya roho yako.
From deep down your heart.
Ni kitu kiwe ndani ya moyo wako hilo tumaini.
It's something that should be in your heart.
Hata mwingine uliye naye hatajua.
And the other person will not know.
Ndio mtu mwenye tumaini kwa Mungu si rahisi kujua shida zake.
So one who trusts in God will not be able to know their problems.
Waweza tembea naye hata amelala njaa, lakini anafanana kama ameshiba.
You are walking with them when they've slept hungry, but it looks like they are satiated.
Amemtumainia Bwana Mungu wa
They have hoped in the Lord God,
huyo apeanaye chakula na kufungua milango.
the one who gives food and opens every door.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho utaona nashuhudia, juzi nilala na njaa, lakini Bwana akafanya mlango.
Tomorrow you'll see them testifying. The other day I slept hungry, but the Lord made a way.
Kumbe ilikuwa hivyo. Jamani, pale tunatembea na wewe vile sikukwambia tu, lakini Mungu wao akafanya njia, akafanya mlango.
So that was so yes. So when we were working with you, I just didn't tell you, but the Lord God made a way. He made a door
Maana yeye hufungua malango yaliyofungwa.
because he opens doors that were shut.
Anasema mnyonge atakuwa hodari.
He says the weak will be victorious.
Haleluya.
Hallelujah.
Mnyonge atakuwa hodari.
The weak will be strong.
Mimi husoma, nilikuwa nikasoma nikapata tumaini sana.
I used to read and get the hope.
Isaya huyo anasema jua lako halitashuka tena milele
Isaiah, he says your sun will not go down forever,
na mwezi wako hautapotea kwamba haung'ari tena, lakini Bwana Mungu atakuwa nuru yako ya milele, nuru ya milele, nuru ya milele.
and your moon will not disappear, not shine. But the Lord God will be your light forever.
Hakuna hati mwezi uko kona, hati nuru mwezi jua limepotea, ni giza.
There is not that the moon is at the corner or there is no sun.
Oh,
Okay?
basi nilikuwa ninasoma hapo kila wakati, nikapata tumaini.
So I used to read that verse every time and got the hope.
Anasema hayo yote nitayahimiza wakati wake,
He says, I will do that in due time.
wakati wake wa Bwana, si wakati wako wewe unataka.
In due time. Not your time.
Ana wakati wake atayatimiza.
It's his time that he'll fulfill.
Ni ujaliwe kumungoja yeye, kumwekea yeye tumaini.
Being able to trust him and wait upon him.
Wewe unasema mtu kama mimi mbona sina maendeleo?
You're saying someone like me, I don't have any prosperity.
Ana wakati wake atakuja fanya hayo.
He has his time that he'll do that.
Wewe mwekee yeye tumaini.
Just trust in him.
Anasema hayo yote nitayahimiza wakati wake.
He says he'll do that in due time.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuwa nikasoma hapo mpaka leo nihusoma hapo.
I used to read, and I've even read it today.
Nikisoma Isaya 60 mstari kuanzia mstari wa 18 utasoma mwenyewe huko.
Isaiah chapter 60, verse 18.
Anasema jeuri haitasikiwa tena katika mipaka yako.
He says, rudeness will not be heard.
Ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako, bali utaziita kuta zako wokovu na malango yako sifa.
If you have destruction, they shall not be in your borders, but you shall call the walls salvation, and thy gates praise.
Jua halitakupa nuru tena wakati wa mchana, wala mwezi hautakuwa nuru tena, hautakuwa nuru kwa mwangaza wake,
The sun shall no more thy light during the day, neither the brightness of the moon give light unto thee,
bali Bwana atakuwa nuru ya milele na milele na milele na milele, na Mungu wako atakuwa utukufu wako.
but the Lord shall be unto thee an everlasting light, and thy God thy glory.
Anasema jua lako halitashuka tena na mwezi wako hautajitenga.
He says the sun shall be no more, and the moon will not separate.
Ati oh, mwezi sasa kuna giza usiku, maana mwezi umejitenga.
Oh, it's now so dark because the moon has disappeared.
Mwezi wako utakuwa hapo na kuangazia kila siku, na jua lako halitatua, litaangaza milele na milele na milele.
Your moon will forever be shining, and your moon will not set, your sun will not. It will shine forever and ever.
Tabu hizo unaziona hutaziona tena kwa jina la Yesu.
The troubles you see, you'll not see them in the name of Jesus.
Mimi niliamini hivyo, mashaka nilionayo yataondoka.
I believe that. All the problems I had, they'll go.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Basi nikawa nikisoma hapo nasikia kweli Mungu wa mwanzilishi yuko.
So when I read that, I knew the God of our founder is there.
Anasema kwa kuwa Bwana Mungu mwenyewe atakuwa nuru yako ya milele, na siku za kuomboleza kwako zitakoma.
He says, because your Lord God will be your sunshine, and the days of your mourning shall end.
Watu wako nao watakuwa wenye haki wote, nao watairithi nchi milele na milele na milele.
All people shall be righteous, and they shall inherit the land forever.
Chipukizi nililolipanda mimi mwenyewe, kazi ya mikono yangu mimi mwenyewe, ili mimi nitukuzwe.
The branch of my planting, the work of my hands, that I may be glorified.
Wewe ni kazi ya Mungu.
You are the work of God.
Kwa nini unaishi maisha ya kufadhaika fadhaika?
Why are you despairing?
Na wewe ni kazi ya mikono ya Mungu.
And you are the work of God.
Mungu anataka kutia utukufu ndani yako.
God wants to put glory in him.
Lakini mtu akufadhaika, mara unakata tamaa, mimi nitafanyaje?
You despair, what am I going to do?
Wekeni tumaini kwa Mungu aliye hai.
Trust in the Lord God who is alive.
Haleluya. Kile utapata kesho utapata.
Hallelujah. Whatever you don't have, you'll receive.
Lakini ukisoma hapo chini anasemaje?
But when you read, what does he say?
Anasema chipukizi nililolipanda mimi mwenyewe, kazi ya mikono yangu mimi mwenyewe, ili mimi nitukuzwe.
He says, a branch of planting, the work of my hands, that I may be glorified.
Mala mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari.
A little one shall be 1,000, and a small one will be a strong nation.
Lakini mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake, sio wako wewe.
I, the Lord, will hasten in its time.
Mbona wasema umechelewa na wakati wa Bwana bado?
Why are you saying you are late and it's not at God's time?
Wakati wa Bwana uwe na nyumba nzuri bado.
It's not at the time of God.
Wewe lako ni uamini.
It's for you to believe.
Alisema taninua mimi mnyonge.
He says he'll uplift the weak.
Mbona wakata tamaa na kulia machozi?
Why despairing and crying?
Hivyo wamtenda Mungu dhambi.
You're now sinning against God.
Anasema nitayahimiza hayo wakati wake, si wako wewe.
He says he'll hasten in due time, not your own time.
Mbona wasema umechelewa?
Why are you saying you're late?
Ni wakati wa Mungu bado.
It's not yet God's time.
Wewe mwekee yeye tumaini na kuvaa vazi la mema,
Just trust in him and put on the garment.
utafikia kwa mema, haijalishi.
You'll attain the goodness. It doesn't matter.
Haleluya! Ndio wengi wachelewa kufikia mema ya Mungu, maana ni watu wa kukata tamaa.
Hallelujah. Some of you are led because you despair.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe watu wa kusoma Biblia na kuliamini.
Be people who read the Bible and believe.
Mimi nimelisoma na kurudia kila siku.
I have read and repeated it. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mashaka yangu atayaondoa milele na milele na milele.
He says, he'll take away my problems forever and ever.
Ni Mungu anazungumza na wewe.
It's God speaking to you.
Ukisoma Biblia huwa ni Mungu anaongea na wewe, si mwingine.
When you're reading the Bible, God is speaking to you, not someone else.
Na ukajaliwa kuamini na kumwambia Mungu, niumbe sawa sawa na neno lako, nijalie wewe uwe msaada wangu, niumbie moyo kufanya wewe kuwa msaada wangu, moyo unaokutumaini wewe.
When you're enabled to believe and say, God, create in accordance to your word, enable me to be your helper, create in me for you to be my help, a heart that trusts in you, then that's it.
Basi wakati wake utaufikia kesho.
Then you're going to get to his time.
Lakini mtu wa mara amevunjika moyo, akifikia kwa jambo ni gumu tayari anaona sijui nitafanyaje.
But you're someone who despairs and gives up. When you get to a hard time, you say, now what am I going to do?
Wakati mambo yamelegeka tu ndio Mungu yuko.
When things are okay, you say God is there.
Hiyo sio imani, sio tumaini.
Now that's not faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanaomtumainia Mungu utaona wamekaa wako hivi, sijui nitafanyaje.
Those who trust in God, they'll not be despairing.
Wanamwimbia Mungu kila siku, imo ngovo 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 ya ajabu, damu ya Yesu, imo njia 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 ya ajabu, msalabani mwa Yesu.
They are singing to God that there is power in the blood of Jesus. There is a way, a wonderful way, in the precious blood of the Lamb.
Hawafanani, wana shida, maana wanaamini Mungu wetu wa mwanzilishi ni Mungu mkuu.
They don't resemble us if they have a problem, because they believe in the God of our founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hiyo ndio Mungu anataka watu kama hao.
And that's the kind of people God wants.
Amen.
Amen.
Ujaliwe kuwa hivi.
Be enabled to be that way.
Kesho utaona Mungu amefanya kazi.
Tomorrow you'll see God working.
Sio watu wa kutumainia watu wanadamu.
Don't be people trusting in human beings.
Ndio anasema mtu analaana anayetumainia mwanadamu.
He said, cursed is he who believes in man.
Ukisoma Yeremia huyu 17 anasema na alaniwe mtu anayemtegemea mwanadamu kuwa kinga yake,
When you read Jeremiah, he said, cursed be the man who depends on another man, and in their hearts they have left the Lord.
na moyoni amemwacha Bwana. Haleluya.
Hallelujah.
Ni laana
That's a curse.
kumwekea mwanadamu tegemeo.
To put man as your helper.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwanadamu muheshimu, muombee, hata kama amekufaa muombee.
Honor a man and pray for them. If they have been of benefit, pray for them.
Ni Mungu amemtuma.
It's God who has sent them.
Sasa usiache Mungu kamwekea yeye tumaini.
So don't forsake God and trust in man.
Hata ukimwona wasema mwokozi wangu ndiye huyu.
When you see them, you say, now there is my Savior.
Mwokozi wako ni Bwana Yesu.
The Savior is the Lord Jesus.
Huyo anaweza kuwa fukara kesho.
He can be poor tomorrow
Maana aliyemweka hapo juu ni Mungu.
because the one who put him there is God.
Mtumaini huyo Mungu aliyemuinua huyo mwanao ni mjomba wako.
Trust in God who lifted your son or your uncle.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi
Absolutely.
ndio msiwe watu, tusomee hapo
Read for us.
hiyo Yeremia 17 5 mpaka 7 huko teremka.
Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Basi
Thus saith the Lord, cursed be the man that trusteth in man, and maketh flesh his arm, and whose heart departeth from the Lord. For he shall be like the heath in the desert, and shall not see when good cometh, but shall inhabit the parched places in the wilderness, in a salt land that not inhabited. Blessed is the man that trusteth in the Lord, and whose hope the Lord is. For he shall be a tree planted by the waters, and that spreadeth out her roots by the river, and shall not see when heat cometh, but her leaf shall be green, and shall not be careful in the year of drought, neither shall cease from yielding fruit.
tunaweza kuona watu wana watoto wamesomesha, wana madigrii, wamekuwa ovyo ovyo, maana umewafanya wao kuwa tegemeo.
So you can see you have children, you've educated them, but they are not good because you've trusted in them.
Sasa mwanangu atakuja nifaa kesho,
You say, my son will benefit me tomorrow.
huyo atakuja nifaa kesho, atakuja kufaa kesho.
They'll benefit tomorrow.
Aweza soma na awe mubange awe mlevi.
They can be educated and go to bank smoking.
Ndio mama mwanzishi aliniambia, Rimba, somesha watoto usiwawekee wao tumaini.
The founder mother told me to educate my children but not trust in them.
Wasomeshe watumikie Mungu, kesho wafanikiwe.
Educate them to serve God and be prosperous.
Wewe mtumainie Bwana Mungu wangu.
It's for you to depend in my God.
Usiwasomeshe wategemee wao watanufaa.
Don't educate and depend on them.
Oh.
Okay?
Ndio waweza kuona watoto wamesoma, oh, niombee watoto wangu.
So you see children being educated.
Walisoma wana mabachela na wamekaa manyumbani.
They have bachelors and everything because you're worshiping them.
Maana unawaabudu wao. Waona kufanikiwa ni wao wapate kazi.
You see, for prosperity, it's for them to get a job.
Hao waache hivyo, mtumaini Mungu.
Just leave them the way they are and trust in God.
Atakupa njia nyingi za kula, atabariki mashamba yako.
He'll give you so many ways to eat and bless your farms.
Kwani ulikuwa walala njaa mpaka wao wapate kazi? Ulikuwa walala njaa mpaka wao wapate kazi?
You used to sleep hungry. Was it because they have not got a job?
Aliyekufanyia mlango hata ukawasomesha si ni Mungu?
The one who made a way for you to educate them is God.
Hivyo hivyo Mungu atakufanyia mlango.
So God will still make a way.
Aliyekufanyia mlango malaki yote wasome, atakupa njia za kupata malaki hayo.
The way he made a way for them to be educated, he'll make you also get a way for you to eat and marry and go forward.
Sasa wamemaliza, ule na unywe na uendelee mbele. Atainua biashara zako.
He'll uplift your businesses.
Lakini wewe unasema sasa uliwasomesha ili wawe tegemeo.
But you said you have educated them so that you can look.
Unaweza kuona wanafanywa ovyo ovyo humu humu.
You'll see them being useless here.
Maana Mungu anakuona umewafanya wao kuwa tegemeo.
Because God is seeing that you are hoping in them.
Haleluya.
Hallelujah.
Uone wanafanya hata masomoni hawana akili.
Even in school, they don't have the understanding.
Wanapewa tabia za kuhuzunisha.
They have habits that are grieving you.
Maana moyoni Mungu anakuona, unaona mwanangu ndiye atanifaa kesho.
Because God is seeing in your heart that my child will benefit me tomorrow because he's a male child.
Maana ni mwana wa kiume. Asome aje aokoe mji, aokoe mji.
He comes and he's educated to save the land.
Bwana asipookoa mji, huyu ndiye ataokoa mji huyu.
If the Lord will not save the land, will he save?
Na Bwana anasema ajengaye boma anafanya kazi bure Bwana asipojenga.
And the Lord says, one who constructs an area without the Lord, he is doing zero work.
Na alindaye mji anafanya kazi bure Bwana asipolinda. Alindaye mji naye anafanya kazi bure Bwana asipolinda.
Who secures the land? He does nothing if the Lord will not take care of it.
Wekeni tumaini kwa Bwana Mungu wao mwanzilishi,
Trust in the Lord God of our founder, not your children or your uncles or your in-laws or your daughter and sons-in-laws,
si watoto wenu wala wajomba zenu wala wakwe zenu wala wakasawana wenu, maana watoto walioa wakasawana wakasi.
because they got people who had jobs.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata wale wasio na elimu za kazi wanaweza kufanya wao biashara wakubwa
Even those who are not educated to get the job, they can have very good merchandise, even more than the one who was educated.
hata kushinda huyo aliandikwa. Aliandikwa anangoja 50,000 60,000 kwa mwezi.
One who was employed is waiting for 60,000 per month,
Mfanya biashara 500,000 anazipata kwa wiki moja.
and one who does business gets 500,000 in a week.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata zaidi ya hapo.
Even more than that.
Amen.
Amen.
Tumainini Mungu wa mwanzo
Trust in the God of our founder,
aliyewaita humu mrithi mema.
who called you to inherit good.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mtakuwa salama tena salama tena salama tena salama.
And you shall be safe and safe and safer.
Kwa hivyo tukienda kumuomba Mungu wetu, leo naloweza kumuomba Bwana Mungu wetu, mjalie moyo kutumainio wewe,
So as we pray to God, you can pray to God of our founder. We trust in you,
ukufanyao wewe kuwa msaada wake.
that you be our helper,
Usiwe mtu mwenye kutumainia wanadamu.
not one who trusts in man,
Maana anasema
because he says,
utakuwa mkavu kama nchi iliyokauka,
you shall be dry like a dry land.
lakini anayemtegemea Bwana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto, mizizi yake
One who trusts in the Lord will be like a plant that has been planted beside.
hakukavu namna gani, lakini bado utazaa matunda, utazaa matunda,
No matter how dry it is, but it's going to sprout
maana umemtumainia Bwana.
because you've trusted in God.
Muombe Bwana, nijalie moyo na roho ikutumainio wewe,
Pray to the Lord to help you. A heart that trusts in you.
uwe wewe msaada wangu, Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba yetu missionary, jalie uwe wewe msaada wangu.
You be my helper, God of Jacob, Isaac, the God of our founder missionary, to enable me to be my help.
Mungu wa mwanzilishi, wewe msaada wangu.
The God of our founder, you be my helper.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Barua ziko hapa, Bwana Mungu wao
We have the prayer request, the Lord God of our founder, to fulfill their heart desires.
awatimizie haja za mioyo yao. Wameleta barua zao wakiamini tukiomba Bwana atatimiza.
They have brought their prayer requests, believing that when we pray, God will fulfill.
Mungu wao mwanzilishi awatimizie haja zao wote walioleta vilio vyao.
The God of our founder to fulfill their heart desires. Those who brought their cries.
Ndugu Petro anatembea kule Kongo,
Brother Peter is now walking in Congo.
amepewa ufahamu, anaongea, anatembea, Haleluya.
He was given the understanding, he's now speaking and walking. Hallelujah.
Anasema anatembea, anaongea.
He says he's now walking and talking,
Pigo la stroke limeenda kwa jina la Yesu.
and the plague of stroke is gone in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuombee hata wale ambao bado ufahamu.
Let's pray for those who have no understanding.
Pastor Jimmy Karisa, kuna mwingine amelazwa kule Kakamega.
Pastor Jimmy Karisa, and there's one admitted in Kakamega,
Pastor huyo ndugu yake Kennedy Wanyonyi,
the brother to Pastor Kennedy Wanyonyi.
ufahamu bado.
They have no understanding.
Mungu naye amrehemu, amuinue.
May God uplift and give them the know-how.
Ndio nikasema matisho haya yanaona yananyemelea na kuja.
That's why I'm saying that these things have now come.
Ndio tukaomba Alhamisi ile tena tumuombeni Bwana Mungu wa hata leo.
Let's pray to the God of our founder.
Tisho hili Bwana atuponye nalo kwa jina la Yesu.
The Lord to help us in this plague in the name of Jesus.
Mungu atusamehe kwa rehema zake, atuokoe na tisho la stroke.
For the Lord to forgive us in his mercies and save us from the plague of stroke.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tezi dume. Tezi dume.
And a disease where you cannot be able to relieve yourself.
Amen.
Amen.
Bwana atuokoe na matisho haya.
Let God help us from this plague and forgive and save us from his mercies.
Atusamehe, atuokoe kwa rehema zake. Wale ambao wako chini Bwana wainue,
Those who are down, let God uplift them and bring back the know-how.
awaregeshee ufahamu, damu zikatembee kwa mishipa ambayo imekauka.
Let blood flow in the dry veins.
Bwana atie nguvu viungo ambavyo vimelemaa.
Let God strengthen the limbs.
Kila ishara za pigo la stroke Bwana aponye kila anayeamini.
Every signs of stroke, let God help those who believe
Atuokoe na tisho hilo na tisho hilo.
and save us from that plague.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu wetu tena tusisahau ombi tulioachiwa.
And Lord, let's not stop with the prayer we are given.
Kila lisilo la kufaa Bwana atuokoe nalo.
God to save us from anything not worthy.
Kila jambo lisilo la kufaa Bwana atuokoe nalo.
Everything not worthy, let God save us.
Kila neno lisilo la kufaa Bwana atuokoe nalo.
God to save us from anything not worthy.
Tulalapo hatujui ni lipi lisilo la kufaa.
We don't know what is not worthy.
Tuamshwapo hatujui ni lipi lisilo la kufaa.
When we are waking up, we don't know what's not worthy.
Tunapoenda safari hatujui ni lipi lisilo la kufaa.
When you go for our journeys, we don't know what's not worthy.
Watoto wetu wanapoenda mashuleni hatujui ni yapi yasiyo ya kufaa.
When our children go to school, we don't know what's not worthy.
Bwana tuokoe nayo kwa jina la Yesu.
The Lord to save us in the name of Jesus.
Walio madometri wanalala kwa vioni, Mungu awaokoe.
Those who are in the dormitories, in the universities, let God save them.
Haleluya.
Hallelujah.
Awaokoe na kila jambo sio la kufaa popote pale, masokoni, kila panaposhinda mwanadamu.
Let God save them from anything not worthy. In the markets and everywhere where man stays, man knows where they are going, but not where they are coming from.
Mwanadamu anajua atokako aendako hajui. Atuponye na kila jambo sio la kufaa.
Let them save us from everything not worthy and change everything for the devil.
Ageuze makusudi ya yule mwovu shetani. La Mungu likasimame ni amani na wokovu kwa watu wake.
Let everything of God stand,
Na Bwana atafanya kwa jina la Yesu.
and the Lord will do it in the name of Jesus.
Na waomba tupige magoti tumuombeni Mungu wetu.
I ask you to kneel down and pray to God.
Amen.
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 Nawaomba tusimame.
I ask you to stand up.
Tunaamini tukiomba hivi Mungu wetu amesikia.
We believe once we pray, God has heard.
Kwa sababu gani?
Why is it so?
Maana yeye alisema ombeni mtapata,
Because he say, ask and you shall receive.
bisheni mtafunguliwa,
Knock, it shall be opened.
tafuteni mtaona.
Seek, you shall find.
Yeye Mungu ndiye alisema hivyo.
That's what God said.
Bwana Yesu ndiye alisema hivyo.
It's the Lord Jesus who said.
Na tuna hakika tuombalo Bwana nasikia.
So we know when we pray, God has heard.
Ndio kwa maombi rehema zake zimeshuka kwa ndugu Petro kule Kongo.
So by the prayers heard in the
Leo waweza ongea naye hata kwa dakika 5 mnaongea.
you can talk to Peter right now because he's well.
Haleluya.
Hallelujah.
Fahamu wake umemrudia.
He has got the know-how,
Damu zimetembea kwa mikono yake.
and the blood is flowing on his hand.
Nguvu za mwili zitakuja.
The strength of the body will come.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ikiwa alifanya kwa ndugu yule,
So if he worked in that brother,
hata wale wengine nao rehema za Mungu zishuke
even the mercies of God will be upon the other people, because our God is great.
Mungu wetu ni mkuu. Haleluya.
Hallelujah.
Ikiwa amefanya kwa wale,
So if he's done in those people,
basi atafanya hata kwa yule, hata kwa wengine Mungu atafanya.
he'll also work in every other person,
Mradi wamemtumaini yeye Mungu,
provided they have trusted in him
wamemfanya yeye kuwa msaada wao.
and they have made him their help.
Kwa hiyo tumemaliza ibada yetu.
So we are through with our service.
Tufunge macho na ndugu mmoja tufungie ibada kwa maombi.
Let's close our eyes and one brother to close with a word of prayer.
Mwokozi mwema, kwa wema wako Baba, umeona Bwana tunaangamia kwa sababu hatuna vazi, lakini kwa sababu umemsimamisha mtumishi wako kutufundisha na kutuonya. Baba, tunashukuru kwa sababu ya maonyo hayo na mafundisho hayo. Baba, tazama tumekuwa pamoja nawe kwa ajili ya maombi haya ya wenye haki. Baba, tunaamini Bwana Yesu, kila goti lililopigwa kwa ajili ya dai lolote, Baba umetimiza. Umetimiza haja za mioyo ya watu wako, hata barua ambazo ziko mbele ya mtumishi wako Baba, umeweza Bwana kuwapa watu wale haja za mioyo yao. Tunakushukuru Baba, hata kule kufungua yule ndugu yetu kule Kongo, ndugu Petro, kumponya. Tunaamini Bwana Yesu kupitia kwa maombi haya, hata wale wengine ambao wana matatizo kama hayo, Baba unaenda kuwaondolea, unaenda Bwana kuwaponya na kuwapa uzima kamili. Baba, tazama nyumba ya mwanzilishi wako ambayo neno hili lilianza kwake likaweza kuenea hadi kule Kongo. Leo Baba, tunaamini unaenda kufinika nyumba ile na utukufu wako. Nyumba ya mtumishi wako unaenda kuifinika Baba na utukufu wako. Baba, tazama tunaenda kufumukana. Baba, kawe pamoja nasi tukiendelea kutafakari neno hilo, katulaze kwa amani na ukaweze Bwana kutupa usingizi wa amani. Ni katika jina lako Yesu Kristo mkombozi wetu tumeomba.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Mungu wetu atubariki sana sote sote.
May our God bless us so much. Amen.